Daktari manesi, endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii. Pale ambapo fursa zinatokea za kujifunza, basi inakuwa ni rahisi na wewe kujumuika pamoja na watu wengine kuendelea kujifunza zaidi katika masuala yote ya kiafya. Karibu sana katika kipindi hichi ambacho tunaenda kujifunza ndani ya nusu saa tu, tunaenda kujifunza vitu mbalimbali, na leo tunaenda kuzungumzia basi umuhimu basi wa kuwa na mawasiliano ama upatikanaji wa huduma za mawasiliano kwa wananchi hususan katika maeneo mbalimbali huko vijijini. Tunasikiaga huko jamani, vijijini mbona kuna changamoto? Basi nipo na hapa na mgeni, tutaenda kusikia kutoka kwake, lakini atajitambulisha kwa uzuri zaidi, yeye ni nani na anatokea wapi, ili tupate kuelewa kwa undani zaidi. Karibu sana bosi, habari za asubuhi?
Salama, asante sana ndugu mtangazaji.
Karibu sana, ujitambulishe, unatokea wapi, mnafanya kitu gani na tuweze kuendelea.
Naitwa Muhinda Idi, natokea mfuko wa mawasiliano kwa wote au kwa Kiingereza Universal Communication Service Access Fund, kwa kifupi UCSAF. Ni mkuu wa kanda ya kaskazini ambao tuna ofisi hapa Arusha.
Ndio. Na tunaweza kupata uelewa kidogo kuhusiana na huo mfuko wa mawasiliano, ni namna gani basi mnafanya nyinyi kazi?
Asante. Mfuko wa mawasiliano kwa wote ni taasisi ya serikali ambayo ipo chini ya Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari ambayo inajishughulisha na kuwezesha upatikanaji wa huduma za mawasiliano katika maeneo ya vijijini na maeneo ya mijini yenye huduma hafifu.
Ndio.
Na naposema kuwezesha, maana yake huduma za mawasiliano kama wote tunafahamu, kuna watoa huduma za mawasiliano ya simu ambao wamepewa jukumu la tuseme leseni za kibiashara za kupeleka huduma za mawasiliano vijijini na mijini.
Ndio.
Lakini kama ilivyo biashara, mfanyabiashara anaenda kuwekeza sehemu ambapo anaona atapata faida. Wataalamu wasema return on investment. Wakipiga hesabu zao, wakichakata michakato yao, wakaona hapa tukiwekeza shilingi fulani, baada ya muda fulani tutaanza kupata faida kwa ule uwekezaji tuliofanya. Lakini kwa bahati mbaya baadhi ya maeneo yanaonekana hayavutiki biashara, kwa maana hayawezi kulipa ule uwekezaji wao. Ujenzi wa minara ya mawasiliano unatumia pesa nyingi na kuna baadhi ya maeneo imepelekea watu wa huduma kuyakimbia.
Ndio.
Kwa kuliona hilo, serikali ndo ikaanzisha mfuko wa mawasiliano kwa wote ambao sasa ukapewa jukumu la kuyaainisha maeneo hayo ambayo hayana mvuto kibiashara, lakini pia ikiainisha kutangaza zabuni na kutoa ruzuku kwa watu wa huduma, kwa maana kama mtu wa huduma badala ya kwenda kujenga mnara kwa gharama zake zote, serikali inampa sehemu ya fedha, alafu anaenda kujenga mnara na unakuwa kwake yeye. Jukumu lake inakuwa ni kuhakikisha wananchi wanaishi katika maeneo hayo wanapata huduma za mawasiliano.
Sasa mheshimiwa, hapo tukiangalia kuna baadhi ya maeneo ni mjini kabisa, lakini unakuta sasa hiyo minara ipo mbali na ile eneo la husika. Kwa hiyo unakuta wananchi wanapata changamoto tofauti na vijijini, lakini pia bado mjini tunaona kuna changamoto sana ya network. Tofauti na hiyo serikali kutoa basi asilimia kidogo kumsaidia huyo muhusika, changamoto inaanzia basi wapi hapo hata wazabuni wanavyotangaziwa fursa wanashindwa kusogea karibu kupata hizo fursa nzuri?
Na asante. Niliposema tunawezesha upatikanaji wa mawasiliano maeneo ya vijijini na maeneo ya mjini yenye huduma hafifu.
Ndio.
Ya, kwa hiyo maeneo ya mijini pia tunafika, lakini changamoto kubwa sana ziko vijijini. Kwa hapa mijini kuna kitu kitaalamu wanaita kama dark spot. Yaani kuna yanabaki maeneo machache ambayo huduma hazifiki.
Ndio.
Pamoja na watu wa huduma kujenga minara. Minara haitoi huduma kama tuseme kama meza hii. Tuseme meza, ukiwa una mnara ambao unatoa huduma kama eneo kama meza hii, unaweza ukapanga meza hii ukahakikisha kwamba Tanzania nzima imefikiwa na mawasiliano. Lakini maeneo kidogo yana yale mawimbi yanavyofika maeneo, kuna milima, kuna mabonde, kuna miti. Kwa hiyo kuna sehemu mawasiliano yanaweza kuwa yasifike, japokuwa kunaweza kuwa kuna mnara karibu.
Kwa hiyo kuna changamoto kama hizo ambazo zinaweza kusababishwa na masuala ya kijiografia, aidha kuna milima, kuna mabonde na au umbali kutoka mnara ulipo katika maeneo ya mijini, ambao sasa hayo maeneo wakati mwingine yanakuwa ni magumu zaidi, kwa sababu unaweza kukuta ni kaeneo kadogo tu ambapo sasa hata ukisema pia wanasema intervention yake pia inakuwa ngumu kwa sababu ukisema utoe ruzuku hata mnara pale ukijengwa unaweza usiwe, kuna masuala mengi katika ujenzi wa mawasiliano, yaani wanasema usiwe feasible kujenga pale mnara kwa maana ya ile ile unaweza ukajenga mnara lakini kwa sababu tayari kuna maeneo ya jirani hapo minara yakaja yakaingiliana yale mawasiliano, tumia masafa labda yakaingiliana. Wakati mwingine hata pia eneo ambao ule mnara utaenda kuhudumia ikawa tayari unahudumiwa na minara mingine. Kwa hiyo mwisho wa siku ule mnara pia unaweza usije ukamlipa tena kibiashara.
Kwa hiyo inamaanisha na nyinyi mnakuwa mnakagua labda eneo hili watumiaji labda nitakuwa ni wanatumia labda tuseme Vodacom, ni Tigo, ni Airtel, mnakuwa mnafanya tathmini before ya wale wazabuni kwenda kuweka mnara au?
Sisi tunafanya tathmini na tukifanya tathmini tunaangalia upatikanaji wa watu wa huduma wote wa mawasiliano. Kwa maana kwa serikali jukumu lake ni kuhakikisha angalau mtoa huduma mmoja anapatikana. Yani kuna watu wana sehemu unakuta wana watu wa huduma wawili watatu wanapatikana, lakini bado mtu ana mtandao fulani anaona hapa hakuna mawasiliano. Lakini serikali inaangalia wale ambao hana mtandao kabisa, ambaye hata akipata dharura hana jinsi ya kutoa taarifa. Nilikuwa nasikia hapo na unatangaza namba, ukipata dharura piga namba fulani kwa ajili ya kupata ambulance. Sasa shumu mtu yupo katika eneo ambao hakuna mtandao kabisa. Kwa hiyo serikali kipaumbele chake ni yale maeneo ambayo hakuna mtandao hata mmoja. Yale ndio ambao tunaelekeza ruzuku kule. Lakini kwa haya maeneo ambayo tayari unakuta kuna mtandao mmoja, watu wanatafuta tu option kidogo labda yasubiri. Ikifika wakati kila mmoja angalau na mtandao mmoja, serikali inaweza kafikiria tukaenda na huko.
Vijijini imekuwa ndo changamoto sana kubwa, na serikali tunaona jitihada zao wanazozifanya, lakini bado sana changamoto ipo. Mnafanya basi namna gani ya kuweza kusaidia basi huko vijijini? Yani ikifika mtu unaenda kijijini unasema mimi siteseki tena na habari za internet, yani niko fresh kabisa, mtandao unaupata kwa urahisi. Na hapo mwanzoni nimesikia kabisa unaelezea kwamba changamoto inakuwa ni pengine ni jiografia, pengine ni mawimbi, pengine sijui ni nini. Tunatamani kuelewa zaidi ni kwamba mnafanya basi jambo gani ili kuweza kufanya hivi vitu vikakuwa sawa kabisa kama huku mjini tunavyoishi.
Vijijini kwa kusema kweli changamoto ni kubwa sana. Changamoto ni kubwa sana na tunajitahidi mwaka hadi mwaka kuendelea kupunguza changamoto hizo. Mwaka wa fedha uliopita tulikamilisha ujenzi wa minara 758 nchi nzima. Na ni minara mingi, na hiyo minara yote 758 imejengwa Tanzania bara. Na yote ishakamilika, na kwa sasa Watanzania wengi ambao walikuwa hawapati mawasiliano wanapata huduma za mawasiliano kupitia minara hiyo. Lakini kabla ya hapo tulijenga minara 42 upande wa Zanzibar kule. Na ukiangalia pia ukubwa wa Zanzibar minara 42 ni mingi sana na ilitatua changamoto kwa kiasi kikubwa sana. Na mwaka huu tuna ujenzi wa minara 287 ambao tayari ushaanza, na tunaamini pia ukamilika kwa mradi huo maeneo mengi yatafikiwa. Lakini tupo pia katika mchakato wa kutangaza zabuni ya kujenga minara 280 ambayo pia itaenda katika baadhi ya maeneo kama tuna target pia katika mbuga za wanyama, tuna reli kwa mfano za SGR, kuna maeneo mengi wananchi wanalalamika wakiwa wamepanda SGR, kuna changamoto ya mawasiliano, reli ya MGR, lakini pia hata barabara zetu kuu hizi zinaunganisha mikoa kwa mikoa.
Kwenye lifti. Yes, inatokea hivyo. Yaani mtu unapanda lifti umekwama, unashindwa hata kupiga simu, hamna mtandao.
Ni kweli kuna kwenye lifti na kwenye majengo pia kuna changamoto. Kuna solution nyingi of course za mawasiliano. Kuna solution unaita indoor building solution au kifupi wanasema IBS. Hiyo ni Wa changamoto za mawasiliano katika majengo. Kuna baadhi ya majengo hata mimi nimewahi ku experience nikipanda lift simu yangu inakata. Na imani na huko pia tutafika, lakini swala ni kuangalia ukubwa wa tatizo. Wapi ni tatizo kubwa zaidi, unaenda kule, lakini tatizo kubwa likiisha, lile tatizo lilikuwa dogo, sasa hivi linaonekana kubwa.
Basi mtusaidie bwana kwenye lift. Yaani mtu uko kwenye lift ghafla hata umeme umekatika, unashindwa namna gani ya kusaidika jamani.
Tutalichukua na hilo tutalifanyia kazi hapo.
Sawa. Nimesikia ndani ya mwaka huu mna mategemeo ya kuanza na mmeshaanza miradi 287.
Ndio, tumeshaanza.
Tumeshaanza na ni Tanzania bara.
Tanzania, huo Tanzania bara na visiwani.
Na visiwani kote manake ni 287. Na ni huko tunazungumzia vijijini sana, ama?
Mchanganyiko kwa sababu tunapoainisha maeneo yetu, sawa, target ni vijijini sana, lakini kuna baadhi ya maeneo ya mijini, sio mijini sana, na yenyewe yanaweza yakafikiwa, lakini kwa haraka haraka nikikumbuka mnara kwa mfano hata hapa Arusha tuliojenga maeneo ya mjini, sikumbuki, labda wa karibu sana naweza kusema pale Miswakini, kwa unaenda ukiwa una hii barabara ya Arusha uko unaelekea Manyara, upo nani, lakini bado ni kijijini, bado ni nani.
Ndio.
Unajua wanasema siku zote rasilimali waga ni chache. Rasilimali ni chache. Kwa hiyo kama rasilimali chache inabidi uhakikishe unapeleka kule ambapo zinahitajika zaidi.
Zaidi.
Ya, kwa hiyo watu wa mijini pia, hata mimi naishi mjini wakati mwingine kuna wakati tunaongea hata katika jengo naloishi mimi unakuta kuna changamoto za mawasiliano, lakini kwa sababu kwa mfano pale ukiweka Tigo unaweza kukuta
inashika, yes.
Ukiweka hii ina changamoto.
Inagoma.
Kwa hiyo unasema okay, kwa sababu na option angalau wakati mwingine unasema ukitoka nje unapata. So unaweza ukajiuliza ukipata changamoto usiku unatoka nje labda na nyumba haina fensi. Kwa hiyo hayo yote yapo na tunaangalia, lakini kadri rasilimali zitavyokuwa zinatosha tunaweza tukafika tukaanza kuangalia.
Sasa hapo mtu anaongea na mai wake sasa, alafu vitu vinakatika katika, anakwambia nishajua unanichiti, kumbe ndugu yangu ni mtandao tu.
Mtandao tu. Shida sana, shida sana, lakini tunajitahidi kadri muda unapoenda.
Hamtaki kusababisha mahusiano ya watu yakaharibika.
Kabisa kabisa kabisa.
Hongereni sana kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya. Vipi kuhusiana na jinsi ambavyo mnatangaza hizi zabuni, na nimesikia kwamba mtu akitokea inakuwa mnara na umiliki ni wa kwake na sio tena wa serikali. Au?
Ni kweli, ni kweli.
Tuelezee hapo tuelewe ili wengine tuchukue hiyo fursa.
Ni kweli hiyo fursa ipo, lakini inabidi ujipange sije ikatokea puani. Tunapotangaza tenda zetu, kwa kifupi mtu yote mwenye leseni ya kutoa huduma za mawasiliano anaweza akashiriki na akapata, na tunasema tukitangaza tenda, kwa sababu sisi tunatoa ruzuku. Ruzuku siku zote serikali inatoa ruzuku katika mambo mengi, katika pembejeo za kilimo, katika vyandarua, na mtu ananunua kile chandarua kwa bei rahisi kinakuwa cha kwake, akimilikiwi na serikali. Mtu akinunua mbolea anaenda kuweka shambani kwake, akinunua mbegu anaenda kupanda na mazao yanakuwa ya kwake.
Ndio.
Kwa maana serikali lengo lake ni kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata huduma. Kwa hiyo tunatoa ruzuku, na jinsi tunavyozitoa ni kwamba tukitangaza hizo tenda zetu, watu wa huduma watasubmit hizo zabuni zao, na tutaangalia yule ambaye ameomba ruzuku ndogo katika eneo hilo. Kwa mfano tumeainisha eneo la CK, tunataka tulijengewe mnara ambao mnara utakuwa hudumie labda maeneo haya, na watu wa huduma wataleta zabuni zao, tutaangalia ambaye anataka ruzuku kiasi kidogo, kwa maana yupo tayari kuchangia hela nyingi zaidi. Kwa mtindo huo serikali inaweza kufikia maeneo mengi kwa pesa kidogo zaidi. Lakini mara nyingi watu wa huduma za mawasiliano ya simu hawa ambao tunawatambua ndo wanakuwa wanashiriki na wanashinda, wanatoa hizo pesa, wanajenga minara, na wakijenga minara wananchi wanapata huduma, na sisi serikali tunasema wakijenga mnara wananchi watapata huduma, Watanunua vocha, watatumia, serikali pia itapata kodi.
Sasa kuna kitu kidogo hapo kama vile kinataka kunipotea. Na wenye kununua ruzuku ndo tunasemea ni kama kina Voda, kina Tigo, kina Halotel ama si, hebu tutengeneze vizuri tuelewe.
Kabisa kabisa, yaani wanaopewa ruzuku ndo hao hao. Kwa hiyo minara inajengwa huko vijijini, mnara unajengwa na Voda, unajengwa na Tigo, unajengwa na Airtel na Halotel na TTCL.
Baada ya kupeleka maombi yao na serikali ikachakata katika wale waliopeleka maombi wakaona hii
Huyu hapa kashinda maeneo yao. Kwa mfano tunaposema tunatangaza labda maeneo 1000, huyu kapata 200, huyu kapata 300, huyu kapata 600. Wanaenda kujenga minara. Kwa hiyo wananchi kule wataona mnara unajengwa na Voda, unajengwa na Tigo, unajengwa na Airtel, lakini mwisho wa siku serikali imeweka pesa yake kwa ajili ya kuhakikisha wananchi wanapata huduma hizo.
Na tunatamani kuelewa zaidi kuhusiana na kujengwa kwa hiyo minara, ni hatua gani basi ambapo zitakuwa zinajengwa ili kuepukana na makazi ya watu, ama mnafanya namna gani? Maana kuna watu wanasema mimi inabidi nihame pale kwa sababu nimeambiwa mnara unakaribia kujengwa, ama tuelezee hapo.
Hakuna haja ya mtu kuhama mnara unapojengwa kwa sababu kuna mamlaka nyingi sana ambazo zinadhibiti kuhakikisha kwamba mnara unapojengwa unakuwa salama kwa jamii inayozunguka mnara huo. Kwa mfano tuna mamlaka ya mazingira NEMC, ambao wao wanatoa kibali baada ya kuridhisha kwamba mnara huo unapojengwa ni salama, sio tu kwa binadamu, hata kwa vyura ambao wanaishi eneo hilo.
Ndio, ndio. Ndio.
Kwa sababu kuna, ndugu mtangazaji, nikwambia unaweza ukacheka, lakini kuna baadhi ya maeneo unanyimwa kibali, unaambiwa hapo kuna vyura, huwezi ukajenga mnara hapo.
Yes.
Kwa hiyo sio tu binadamu.
Lazima ulinde usalama wa wanyama pia.
Sio tu binadamu, hata viumbe wengine pia wanaangaliwa usalama wao.
Yes. Viumbe, ndio.
Kwa hiyo hii minara, ukiona mnara sehemu unajengwa, jua kuna vibali ambavyo vimetolewa na mamlaka mbalimbali ambazo zimehakikisha kwamba
Halitawaathiri.
haitoathiri viumbe vinavyoishi katika maeneo hayo.
Wananchi bado hawana uelewa zaidi. Nyinyi basi mnatumia njia gani kuendelea kutoa elimu zaidi kwa wananchi?
Ni kweli ndugu mtangazaji, wananchi bado hawana uelewa, propaganda zinakuwa nyingi. Lakini hili swala, hii minara sio kwamba inajengwa Tanzania tu, inajengwa duniani kote.
Ndio.
Kila nchi ukienda utakuta minara inajengwa. Na sisi tunajitahidi kadri tunapata nafasi kupitia vipindi kama hivi tunafikisha elimu kwa Watanzania waelewe kwamba ukiona mnara unajengwa katika eneo lako, jua kwamba huo mnara labda kitu pekee unachoweza kujiridhisha ni kwamba je, huu mnara umepata vibali vyote? Kwa maana vibali, kuna kibali cha ile wanaita kibali cha ujenzi building permit inatolewa na manispaa, kuna kibali cha mamlaka ya anga kwa maana kuhakikisha usalama wa ndege. Unaona ndugu mtangazaji, yani vibali ni vingi. Kuna kibali cha mazingira, ndege zinazopita angani.
Ndege zinazopita angani ama ndege wanyama? Ehe. Kwa hiyo lazima waangalie.
Na chenyewe kuna kibali kinatolewa. Lazima waangalie mnara ukijengwa hapa utakuwa salama kwa ndege, kwa sababu mnara unaenda juu na ndege zinapita juu.
Aha. Ndio. Ndio.
Kuna maeneo mengine unaomba kibali, nakwambia hapo ni njia ya ndege, usikujenga mnara. Labda kama unataka kujenga labda mita 50, nakwambia hapo labda ujenge mnara wa mita 10 tu au 20.
Sasa umesema hapo mwananchi anapaswa kufahamu. Yeye atafahamuje? Yeye anashangaa tu watu hao. Hajapewa hata elimu. Eh? Anashangaa watu hao wamekuja wameanza. Ama mnatumia njia gani pale ambapo wanapoenda kujenga hiyo minara na wanapewa wananchi wa pale wanapewa elimu before ama?
Nadhani kabla ya kujenga mnara, kibali cha kwanza ambacho kinatolewa wanasema kuna ile wanaita local consent, yani baraza la ardhi la eneo hilo.
Ndio.
Kuna mtendaji, sijui kuna anaingia mwenyekiti ambaye ni kiongozi wa wananchi na wajumbe wengine wanakutana, umeona, wanatoa hiyo local consent, yani inasainiwa.
Ndio. Ehe.
Umeona, hicho ndo document ya kwanza ambayo inapelekwa katika mamlaka zote zinazotoa vibali. Kwa hiyo pale kijijini ukienda ofisi ya kijiji au ofisi ya mtaa kama unaishi mjini, umeona, utakutana na hizo taarifa. Kwa hiyo wananchi wanaweza wakiona sehemu najengwa mnara wakaenda ofisi zao za serikali za mitaa wakaulizia na wanaweza kuthibitishiwa juu ya Uhalali wa uwepo wa mradi huo.
Wananchi bwana wanakuwa na hizo propaganda ambazo umezisema na maneno yanakuwa mengi sana mtaani, ni kutokana na elimu kuwa duni kwa wananchi.
Kweli kabisa.
Sasa kinachosababisha haswa hao wananchi kuwa na hiyo mentality ni nini? Tofauti na elimu, ni nini hasa kingine?
Niseme tu kwanza ukianza na uvumi, ukianza na uvumi, hizi teknolojia zinapokuja kila siku wanasema labda sasa hii 5G inakuja ndo kabisa, yani watu hutaweza hata kuzaa. Unaona? Sasa hizo ni taarifa ambazo zinatisha. Zinatisha, lakini ukizipata taarifa kama hizo na usipate wanasema ushauri wa wataalamu, yani usifike kwa maeneo husika ambao unaweza kupa elimu kuhusu hilo swala. Kuna taasisi za masuala ya mionzi, kwa mfano kuna mamlaka ya mawasiliano Tanzania TCRA ambao ndio mdhibiti wa huduma za mawasiliano. Unaweza ukafika pale, umeona, kwa sababu wao ndio wanatoa leseni kwa watu wa huduma za mawasiliano. Ehe, sasa ni taasisi ya serikali. Sasa je, serikali inahitaji watu? Watu ndo wanalipa kodi, watu ndo wanahakikisha uendelevu wa taifa hili. Sasa je, wale TCRA watakuwa wanatoa leseni kwa watu ambao wana nani wanaenda kuhakikisha hawa watu waendelee kuzaliana? Kwa hiyo nadhani kuna haja ya wananchi wanapopata taarifa kama hizo, sio kujifungia na wakati mwingine kufikia maamuzi yao wenyewe. Ni vyema ukatafuta mamlaka zinazohusika na masuala hayo ili ukapata ufafanuzi zaidi.
Ni nzuri hiyo, lakini sasa ni swala kama hilo 5G mara 6G mara 7G, mtu anaambiwa mtandao tunavyoendelea ndo mtandao unakuwa kwa kasi ili kupata uwasiliano wa haraka tunaosema. Mtu anasema lakini mimi simu yangu ukiangalia hata hiyo 5G yenyewe kukaa ikaa, yani ukiwasha tu data simu inataka kulipuka. Anakuwa bado na ile mentality ya hofu.
Changamoto ni nyingi. Of course 5G ilikuja kwa sababu ya hasa ya kutoa internet yenye kasi. Kwa maana ya kwamba unaweza hata likaendeshwa gari kwa kutumia internet peke yake.
Wacha we.
Kuna magari, gari likienda bila dereva inategemea tu mtandao.
We.
Linaona mbele kuna gari linapunguza mwendo, linaona hapa kuna kona linakata kona mpaka linafika linapotaka.
Ndio.
Hiyo ndio ilikuwa na dhumuni la 5G. Ambao sasa ukiangalia kwa mazingira yetu bado hatujaweza kufika huko kulingana na miundombinu yetu na teknolojia hata za magari tunazotumia.
Ndio. Ndio.
Lakini hata ile kasi ambayo tunaipata bado kwa sababu pia ya matumizi hatujahitaji bado kasi ya kiasi kile. Lakini pia 5G ni mtandao ambao unahudumia eneo fupi sana. Yani kwa maana hiyo, yani tukizungumzia mfano 2G, 2G inaweza ikaenda kwa mfano kilomita 11. Lakini ukija 3G inaweza ikaenda labda kilomita 7. Ukija 4G, 4G yenyewe imekuja ina mchanganyiko, lakini hata 3G pia kuna masafa yamekuja ya matofautiana. Ukitoa kidogo elimu ya masafa, ukizungumzia 2G tunazungumzia kuna frequency ya 900. Hayo masafa ya 900 ndio ambayo yanaenda kasi zaidi. Kuna 1800 ambayo kidogo waliona sasa unapokuwa mnara umeenda eneo kubwa. Kwa mfano hapa mjini watu ni wengi, kwa hiyo unaweza ukashindwa kuwahudumia watu wote vizuri. Wakaleta na hiyo 1800 ambayo inahudumia eneo dogo kidogo ili kuongezea uwezo wa mnara. Lakini 3G inatumia masafa ya 2100. Hayo ndio yalikuwa ya kwanza kabisa ya 3G 2100, ambayo lengo lake pia ilikuwa ni inapunguza pia umbali. Kwa sababu kadri ya masafa yanapokuwa makubwa yanaenda umbali mdogo. Kwa mfano masafa ya redio wanatumia hizi 90, 100. Unakuta redio moja ikaenda mkoa mzima. Sasa unapokuja kwenye 900 huko unakuta ule umbali wa wanaita wavelength kitaalamu inapungua zaidi, hali inayopelekea mnara kutohudumia eneo kubwa zaidi. Kwa hiyo unapokuwa hudumia eneo kubwa zaidi, ina maana unaongeza ufanisi. Ufanisi kwa maana mnara unahudumia watu wachache, kwa kama ile Bandwidth wanagawana watu wachache, kwa hiyo wanaweza kupata spidi nzuri. Kwa hiyo 3G ilikuja hivyo, lakini 4G pia ilikuja ikapungua zaidi, lakini baadaye wakaona kuna haja pia, kwa sababu unakuta minara ishajengwa na watu wa huduma wakiwapa hiyo masafa wanaenda kuweka hizo teknolojia katika minara ile. Sasa angalia, mwanzoni mtu alikuwa ameweka minara labda ambayo inatoa huduma baada ya kila kilomita 11 mfano. Sasa kama kila baada ya kilomita 11, sasa hivi ana masafa ambayo yanahudumia kilomita 5. Kwa hiyo ina maana kuna gepu nyingi zitabaki.
Ndio.
Kwa hiyo wakaja na solution, wakatafuta masafa mengine katika hiyo 900. Unakuta katika hiyo 4G kuna 4G ya 900 masafa ya 900. Katika hiyo 3G kuna 3G zipo za masafa ya 900, 700. Umeona, ambao sasa zinawezesha na hizo teknolojia kuwa na capacity, yani kuweza kuhudumia watu wengi, lakini kuwa na coverage kubwa, kwa maana kwenda umbali mrefu. Sasa unapoenda umbali mrefu ndio hizo unakutana na changamoto sasa. Mtu anapata 4G lakini bado kasi sio nzuri, kwa sababu unaweza kukuta hiyo 4G kwamba imeshika watu wengi sana.
Kasi ipo chini. Imeshika watu wengi, ndio.
Kiasi kwamba unashindwa kupata ule uwezo wake, lakini 5G yenyewe haifiki hata kilomita 1. Yani mpaka saizi masafa yaliyopo ya 5G, yani umbali wake haikavi hata kilomita 1 kuzunguka mnara. Kwa hiyo yani inatoa huduma eneo chache chache zaidi, kwa sababu yenyewe imetengenezwa mahususi kuhakikisha kwamba inatoa huduma ya kasi sana.
Chache zaidi. Kwa haraka sana, yes.
Sasa ukitoa huduma ya kasi sana huwezi ukaenda mbali sana, itakuwa shida.
Afu uende mbali tena. Tutakesha tena.
Kwa hiyo changamoto zipo kama hizo limitations za teknolojia ya, lakini Kila kitu kinaendelea, na baada ya muda ufumbuzi unaweza ukaja kupatikana, labda minara mingine ikajengwa zaidi kuongeza kuhakikisha pia na 5G inafika kila mahali.
Kila kitu kinaenda sawa. Yes, msikilizaji wa SQF TV, unaweza kutusikiliza kupitia Stream Live popote pale ambapo ulipo, pengine hata ni duniani. Nikizungumzia duniani, yani maana yake ni nje ya Tanzania, kupitia hizi application kama Stream Live, Radio Box, lakini pia Tune In, lakini pia bila kusahau kwamba unatufuatilia live kabisa kupitia YouTube channel yetu pale SQF TV. Na leo tunazungumzia kuhusiana na masuala yote ya jukumu letu kuhakikisha upatikanaji wa huduma za mawasiliano kwa wananchi, hasa kule vijijini, na hapa nipo na mkurugenzi, si ndivyo?
Mkuu wa kanda.
Mkuu wa kanda ya kaskazini ambaye tunazungumza naye kwa uzuri zaidi na anatuelezea kwa uzuri zaidi namna gani minara hiyo inavyofanya kazi. Tunaelekea kumalizia, tungependa kufahamu zaidi, pengine nyinyi katika ufanyaji kazi wenu mmeshakutanaga na eneo yani watu wanakuwa na imani potofu? Yani unajua imani potofu ile mtu anasema hii, yani watu bado ile, yani unajua ile watu vijijini kabisa, yani kuambia hata simu yake kwake ni changamoto, na unaona kabisa unamletea kitu kirefu hivi, yani hizo imani zao wanaamini yani pengine ni ushirikina, yani kama ni uchawi vile, yani mjakutana na hivyo?
Imani zipo, lakini sijui niseme imani potofu, lakini mimi nishughulie kama changamoto.
Yes.
Naweza kuelezea pia baadhi ya changamoto zingine ambazo tunakutana nazo katika utekelezaji wa miradi yetu. Kwa haraka haraka kuna eneo siwezi sitaki sitolitaja, tulikuwa tunataka kujenga kule maeneo ya Mwanga. Tulikuwa tunataka kujenga mnara milimani huko, lakini tulishindwa kwenda kujenga mnara kwa sababu watu wanasema ili eneo watu wanakuja kufanya matambiko.
Kwa hiyo mnapeleka minara mnafanya matambiko,
Watu waga wanaenda kufanya matambiko, kwa hiyo hawataki kule mnara ukajengwe.
Ndio.
Umeona, kwa sababu ni eneo lao. Nadhani ni swala la faragha, kwamba faragha yao kipindi wanafanya hayo matambiko, watu washajenga mnara kule, siku mtu kapanda kule na wao ndio wako wanafanya matambiko yao. Sasa hatujui matambiko wanafanyaje. Ya, kwa hiyo ni changamoto.
Wanadhani pengine minara ina kamera.
Yoyote, sio kamera tu, hata mtu anaweza kapanda kule juu ya mnara, ndo wao wapo kwenye shughuli zao, akawa anawachungulia, akawa rekodi wakati mwingine.
Na umeuliza kabisa hizo faragha zitakuwa zinafanywa kwa namna gani?
Wanafanyaje matambiko, si hatujui. Ya, kwa hiyo ilipelekea tukahama na hatukuweza kujenga huo mnara katika eneo hilo.
Kwa mmewacha endelee kuteseka na mtandao au?
Hatuwezi kuacha waendelee kuteseka. Labda Baada ya muda tutakuja kuwafikia, lakini unaweza ukajengwa pia mnara sehemu ya jirani ukawafikia. Kwa vyovyote vile sisi lengo letu ni kuhakikisha huduma wanazipata, lakini maeneo mengi tu, sio tu imani hizo za namna hiyo, lakini kuna maeneo mengine unakuta eneo labda ambao unataka kujenga mnara linamilikiwa na familia. Na familia wanakuwa wenyewe kwa wenyewe wanakutana, yani pale unaona kakeki kadogo huyu bana hapa hapa hivi, mnaenda miezi 6 hamjasaini nao mkataba pale kujenga mnara.
Wanakuwa wanalipwa ila lakini fidia.
Waga kuna mtu anakuja aidha anapanga, mtu akipanga akajenga mnara anakuwa analipa kodi pale. Kwa hiyo kwenye familia inakuwa taharuki sasa.
Taharuki tena. We, naika mnara.
Unaleta mnara hapa na nini na nini hapa tunapata nini hivi na hivi hivi. Kwa hiyo inakuwa ni shida. Kuna eneo lingine tulizungushana nao sana, lipo Same tu hapo mwaka jana tumezungusha nao sana. Wanakuja hapa Arusha ofisini tunafanya vikao, wanaenda kwa watu wa huduma wanataka kujenga mnara Dar es Salaam huko wanafanya vikao, lakini mwisho wa siku inabidi waachane nao kwa sababu mkataba unaposaini unakuwa na muda. Mfano labda mwaka mmoja, miaka miwili mtu amejenga mnara, sasa miezi 6 mtu anahangaika tu kusaini tu mkataba wa eneo. Kwa inabidi waachane nao uende aidha cha jirani au kama kuna eneo katika jiji hilo ambalo linafaa. Lakini kuna baadhi pia ya taasisi zina uelewa mdogo kuhusu huduma za mawasiliano, zinachaji kodi kubwa sana. Unakuta maeneo mengine, kwa mfano unaweza kukuta maeneo ya hifadhi, wengine unaweza kukuta hata ni katika milima, maeneo mengine unaweza ukakuta ni katika mapori ambapo hakuna watu, ambapo watu wanaweza labda ni watu pale ni temporary, labda ni watalii, umeona wanapita tu na kuondoka, lakini mtu ukisema unataka kujenga mnara anataja kodi kubwa, akitarajia kwamba huu mnara unaingiza hela nyingi. Tuseme sawa, biashara ya mawasiliano inalipa, lakini je, hilo eneo kwa mfano tuseme eneo liko hata tuseme liko katika hifadhi ya Ngorongoro, mtu anataka kujenga mnara, watalii wanakuja kwa ajili ya kuangalia wanyama, utalii, sio kupiga simu.
Ndio. Wanyama ndio.
Muda gani watatumia simu? Wataingiza kiasi gani kupitia huo mnara au watu wa huduma ambao unawekea chaji kubwa.
Kiasi gani? Yes.
Kwa hiyo kuna haja ya kuangalia pia, au ni wadau wetu wao wanahitaji pia maeneo yao na mawasiliano, lakini kwa bahati mbaya tukipeleka miradi kule unakuta watu wanaweka bei kubwa. Kuna sehemu moja tuliambiwa kodi iwe milioni 32 Kwa mwezi.
Kwa mwezi.
Sasa unajiuliza milioni 32 kwanza eneo yenyewe hata tusipojenga mnara litaingiza nini?
Litaingiza nini?
Hujaliendeleza chochote kile.
Na tumesikia kwako mkuu kwamba umesema ujenzi wa mnara unaangaliwa na mazingira ya watu na jinsi gani wale watu wananufaika na muhusika kupata faida, si ndivyo?
Kabisa, kabisa.
Sasa kama watu watahitaji mnara tulipe labda tuseme hiyo milioni 30 na hakuna wakazi wa hilo sehemu, ni sasa na kupoteza pesa.
Kabisa, kabisa. Yaani jiulize bando lenyewe mtu anunua bando shilingi ngapi kwa mwezi?
Jero.
Alafu ujiulize una watu wangapi hapo wa kuweza kurudisha tu hiyo milioni 32 ambao mtu analipa kwa mwezi.
Mtu anahitaji
Kwa hiyo hizi ni changamoto ambazo pia watu inabidi wawe na elimu juu ya hizi huduma za mawasiliano.
Za mawasiliano, ndio.
Wakati mwingine unaweza ukazuia mradi kutekelezwa kwa sababu tu ya kutokuwa na Uelewa tu.
uelewa.
Kwa hiyo ni biashara kweli, lakini kuna analysis nyingi inabidi ufanye kabla ya kufikia kusema hapa ni wachaji kiasi gani cha kodi katika ujenzi wa mnara. Lakini changamoto zingine ni changamoto za barabara, maeneo mengine ya vijijini, barabara mbovu. Kipindi cha mvua sana sasa hivi kuna El Nino Inakaribia.
Ndio inakaribia sasa, na tumeshaambiwa tujiandae jamani.
Unakuta miradi itasimama na vitu kama hivyo.
Naomba niwakumbushe watu Jamani, El Nino inakaribia. Nazidi kukukumbusha wewe msikilizaji na mtazamaji wa SQF TV kwamba hakikisha basi unajiandaa vyema, hata na vyakula pia tumesikia tutunze vyakula ni muhimu jamani. Watoto wanapoelekea shuleni pia mwe mnaangalia kwa uzuri zaidi. Mvua zile ni za shamra shamra, yani hamna kupumua, ni kidogo hiyo hiyo hiyo. Kwa hiyo changamoto kama hizo pia barabarani, viongozi wetu waendelee kufanya kasi zaidi jamani. Barabara ya Sekei kule sio mchezo, mtusaidie kabla ya mvua zijaanza, maana tutapata kashikashi. Kwa hiyo changamoto hizo za barabara kwenu pia inakuwa ni changamoto pale ambapo natamani kupeleka
Kabisa kabisa kabisa.
Lakini pia wananchi wajitahidi kutumia simu zao vizuri, kwa maana ya kutumia vizuri, kwa maana unaweza ukatumia simu yako ukapata tatizo, simu imeshiwa chaji na ni umeme umekatika. Unajua changamoto nyingi ya, kwa hiyo inabidi uhakikishe unatumia simu yako vizuri ili ikitokea dharura au basi uwe na power bank na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nino inahitaji maandalizi mengi katika kila sekta, ikiwepo hata swala la mawasiliano.
Maandalizi yako ni makubwa. Mkurugenzi, eti mkurugenzi tena, napenda pengine unaweza kuja kuwa mkurugenzi, nani anaijua kesho ya mtu, si ndio?
Asante, asante sana.
Mkuu wa kanda sasa amejua kunifurahisha katika kipindi El Nino hiyo, amekwambia ujiandae katika vitu vingi sana ikiwemo simu na mawasiliano yawe ya kutosha zaidi, usije ukasingizia oh mara oh, amekwambia kabisa kuwa na power bank ya kukusaidia hata baadaye. Tukiwa tunamalizia malizia, wito wako basi ni nini? Watu wafanye nini? Hizi watu wanaomiliki sasa hizi minara wafanye nini basi wapate uelewa kuhusiana na nini zaidi?
Wito wangu tatoa wito kwa wote wananchi na wadau wetu hawa, watu wa huduma za mawasiliano.
Watu wa huduma, ndio.
Ya, kwa watu wa huduma za mawasiliano kwanza wajitahidi wanapoenda kutekeleza miradi yao wawe wanaongea na wananchi Kama hivyo wanaweza wakawapa elimu kuhusu nini kinaenda kufanyika na kuwatoa hofu kwamba wasiwe na wasiwasi juu ya hicho kinachoenda kufanyika, kwa maana kitakuwa salama kwao, na pia wanaweza wakaonyesha hata vile vibali ambavyo wamevipata ambao vinawaruhusu wao kujenga huo mnara katika eneo hilo, kwa sababu wakati mwingine kuna wananchi wanaenda mbali mpaka wanazuia huo ujenzi wa mnara kutokea.
Kabisa. Kabisa.
Sasa unapozuia ujenzi wa mnara ambao mamlaka zimeshatoa vibali, pia inaweza ikawa ni kinyume pia na yaani umeenda kinyume na zile mamlaka ambazo zimepewa, zimekasimiwa majukumu ya kusimamia masuala hayo. Lakini pia kwa wananchi ni kuasa tu pia watumie mawasiliano vizuri, kwa sababu mawasiliano yanaweza kuletea maendeleo, lakini pia mawasiliano yanaweza kutatulia changamoto zako Lakini pia mawasiliano yanaweza kuingiza katika matatizo.
Kabisa.
Kuna watu wanatumia mawasiliano kutukana watu, kukashifu watu, wengine hata kutapeli. Unapokea message hiyo, hela tuma kwenye namba hii na vitu kama hivyo. Kwa
Wanaturudisha nyuma.
Wananchi watumie mawasiliano vizuri
Kama fursa, lakini.
kama fursa za kuwaletea maendeleo, kwa maana siku hizi ukiwa kwenye mtandao una kitu chako, unaweza ukatangaza bidhaa, unaweza ukauza, unaweza ukanunua na vitu kama hivyo. Lakini pia unaweza ukamjulia hali ndugu yako, unaweza ukamtumia salamu mpenzi wako Na vitu kama hivyo.
Kabisa.
Hao ndio matumizi mazuri. Kinyume hapo,
Na wale ambao walikuwa single watumie wazazi wao message.
Wanaweza wakaendelea kutafuta tafuta. Head hunting pia zinafanyika kwenye mitandao.
Waendelee kutafuta tafuta, eh?
Kwani kuna watu siku hizi mawasiliano watu wanakutana tu, sio physically, wanakutana kwenye simu.
Kwenye mitandao, ndio.
Wanaweza kutumia mitandao kwa namna hiyo. Kwa hiyo mawasiliano watumie hivyo katika mambo chanya wanasema. Vinginevyo wanaweza kujiingiza katika matatizo, lakini pia tu wajitahidi sana pindi wanapokuwa na mashaka yoyote yale, watafute sehemu sahihi kabisa kuanzia ni serikali yao ya mtaa, serikali ya kijiji.
Ya mtaa.
Wakianzia pale wanaweza wakafika katika mamlaka husika ambao zikaweza kuwapa elimu kuhusu wasiwasi
Sasa
walionao.
Asante sana kwa kutoa ushauri huo. Nilitaka nitumalizie maeneo ya Intel, na tunajua kwamba AFCON inaelekea hapo 2027, ile barabara. Kuna ile maeneo ya Intel pale roundabout pale. Sijui kama ushaifika kule chini. Changamoto ya internet ni kubwa mno. Yaani mtu hata akikaa ndani haiwezekani, inabidi mtu atafute umbali mrefu sana kuwasiliana na mtu au aweke simu yake nje, ikiita ndo aenda kuifuata kuongea. Kule AFCON keshokutwa jamani. Keshokutwa tu hapa.
Asante, asante, asante.
Hilo nimelifikisha kwako.
Ndugu mtangazaji. Hilo tumelipokea, lakini pia tunalijua kwa maana kuna kamati ya mkoa wa Arusha ambayo inashughulikia masuala mbalimbali kuhakikisha AFCON inafana. Na hata mimi ni mmoja wa wajumbe pia katika kamati hiyo.
Ndio.
Lakini pia kwa upande wa UCSAF kama UCSAF tumekuwa tukishiriki katika harakati mbalimbali za kuhakikisha kwamba huduma za mawasiliano AFCON zinakaa vizuri na tushafanya ziara pale na pia kuna intervention mbalimbali ziko katika hatua za awali, lakini kuna baadhi ya maeneo hata tusha wapa watu wa huduma kuambia kwamba wajenge minara katika baadhi ya maeneo hayo.
Vizuri. Vizuri.
Lakini tuna imani upande wa mawasiliano kuna minara miwili mitatu imeshaongezeka katika maeneo yote ambayo katika maeneo yanayozunguka uwanja wa Lakini bado tunaendelea kuangalia kama kuna mahitaji zaidi na kuchukua hatua stahiki.
Uwanja wa AFCON ndio.
Kwa hiyo nikutoe tu wasiwasi kwamba tutajitahidi kuhakikisha kwamba huduma za mawasiliano maeneo hayo zinakaa vizuri. Lakini kwa sisi tunaofanya kazi, kama umetuambia kuna sehemu, sisi tutalifikia hilo eneo maana ndani ya siku mbili tatu hizi kama tunaweza tukachukua hata mawasiliano tukaenda, kwa sababu unapotaja kwa mfano ukisema Sekei, Sekei ni eneo kubwa, au ukisema labda Lengijavi, Lengijavi ni eneo kubwa.
Ndio.
Kwa hiyo tunapata contact person hasa akatupeleka, bwana, maeneo nilikuwa nazungumzia ni hapa, tukaangalia yale maeneo, basi tunaweza tukafanya jambo.
Ndio.
Nafasi hiyo bado ipo, na ujenzi wa mnara unaweza ukachukua mwezi mmoja tu.
Mbona ni chap chap.
Kwa hiyo bado muda upo.
Muda upo.
Muda upo. Kwa hiyo tutalifanyia kazi hilo, na kwa sababu tumekutana hapa basi tutalichukua na tutachukua mawasiliano na tutalifanyia kazi.
Shukrani sana mkuu wa kanda wa kaskazini kutoka UCSAF, na kushukuru sana kutenga muda wako wa thamani sana kuelezea kuhusiana na hiki kitu ambacho tumezungumza siku ya leo.
Asante sana ndugu mtangazaji, na mimi nashukuru. Sisi UCSAF tumewafikia wasikilizaji wenu.
Ndio.
Kwa sababu huenda tumewahi kufikia Watanzania wengi, lakini wasikilizaji wenu kwa namna moja au nyingine leo tumepata fursa ya kuwafikia. Na niseme tu sisi ofisi yetu ya kanda ya kaskazini, nyinyi mlisema mnahudumia mikoa minne na sisi pia tunahudumia mikoa minne.
Amen.
Kuanzia Manyara, Arusha hapa, Kilimanjaro na Tanga.
Na Tanga, ndio.
Hiyo ndio mikoa ambayo Tunaita kanda ya Kwa hiyo wadau wote wa mawasiliano wanaotusikiliza leo, ukiwa na changamoto basi sisi tunapatikana jengo la Philips ghorofa ya 9, jengo linaitwa Papu Tower.
Kaskazini, eh? Ya kaskazini. Papu Tower, ndio.
Tuko pale, karibuni sana. Mfikishe changamoto zenu na sisi tutakuwa wenye kuzifanyia kazi, lakini unaweza ukatembea katika website yetu www.ucsaf.go.tz, lakini pia hata katika mitandao ya kijamii tafuta tu UCSAF, unaweza ukafikisha changamoto yako na sisi tutakuwa tunaifanyia kazi.
Asante sana, karibu tena.
Asante sana.
Sisi tunaendelea kukualika, yani hapa itakuwa ni kama nyumbani sasa, kwa kuwa leo ni mwanzo, next time tena tutakuja kuzungumzia zaidi na zaidi na zaidi.
Natumaini next time tutazama ndani.
Tutazama zaidi, yani hapa tu ni kionjo tu ili watu waelewe. Mmesikia huko eh?
Asante sana.
Kuna watu bado wanakuwa na imani haba, bado watu hawaelewi, lakini kupitia kwake mkuu wa kanda amezungumza, lakini pia amesisitiza jamani, El Nino, El Nino, El Nino eh?
El Nino.
Sinakaribia, hakikisha simu yako iko na chaja. Asante sana kwa waliosababisha sauti pamoja na kuna video kwenda sawa. Asante pia kwa wewe ulikuwa unatusikiliza kupitia Stream Live Radio Box, lakini pia Tune In, na wewe ulikuwa unatufuatilia live kabisa kupitia YouTube channel yetu, bila kusahau kwamba endelea kutupigia 0800750392. Huduma ya ambulance itakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Asante sana kwa Bwana Haji Ramadhani pamoja na Bahati Ngobo waliosababisha sauti pamoja na video kwenda sawa, na mimi ni Pendo Godson.